Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa mara nyingine tena, kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, lakini leo nikiwa katika mkoa mpya kabisa, mkoa wa Simiyu ndani ya wilaya Bariadi, sehemu moja inayoitwa Dutwa. Dutwa ni kijiji ambacho kimekuwa na mwamko na hasa kimebahatika kupata maeneo ya machimbo, sehemu ambayo wanachimba madini kwa maana ya madini ya dhahabu, lakini pia inasemekana kuna madini ya aina mbalimbali. Naam, kwa sababu hizo kazi za kitafiti sio kazi zangu, lakini inasemekana hivyo. Naam. Lakini pia kimsingi ni kwamba sisi kazi yetu ni kupeleka huduma pale panapohitajika kupeleka huduma, na kwa sababu huduma kwa wanadamu ni kitu ambacho kinatakiwa, na sisi tumeleta huduma katika maeneo ya Dutwa kwa maana ya huduma ya tiba ya kiasili, tiba ambayo ni mujarabu, tiba ambayo ndani yake haina mashaka, tiba isiyokuwa na kemikali, tiba ambayo ndiyo tiba mama. Naam. Ndugu zangu wa Tanzania, wasiokuwa Tanzania, nitapenda kuwafahamisha kwa undani sana. Dunia hii muelewe ya kwamba wako watu wema na watu ambao sio wema kabisa. Tukimaanisha kwamba wako watu ambao wamekiuka maagizo ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba hawafuati zile sheria za Allah, yani sheria za Mungu. Mungu ameweka makatazo, lakini pia Mungu ameweka maamrisho ya kufanya mambo mema. Sasa nachotaka kukusudia kusema ni nini? Nachotaka kukusudia kusema ni kwamba watu wengi leo wana athari, wameathirika katika masuala ya kiuchumi, kiutafutaji, na wengine leo wana matatizo ya sihiri ndani ya miili yao, yani wamerogwa, watu wameteswa, watu wengine wamerogwa majini, watu wengine wamefungiwa nyota zao, watu wengine wameharibiwa kazi zao, watu wengine leo hii tunapozungumza wanateseka na miguu inauma, watu wengine wanateseka kichwa kinauma, wengine matumbo yamejaa au kufura. Naam, yani kila mmoja kwa namna gani ambavyo anateseka kwa sababu ya wanadamu wale ambao wameamua kumritaji Mwenyezi Mungu, yani wakashika uchawi, wakaacha kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ya kutenda wema, lakini wao wakajiwekeza au wakajiegemeza katika masuala ya kichawi. Lakini sasa palipo na uchawi, maana yake kutakuwepo na njia sahihi ya kuweza kuondoa maradhi haya ya kichawi. Sasa leo nawaletea suluhisho, ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, dunia na ulimwengu kwa ujumla wake, suluhisho ya kumaliza matatizo yanayokusumbua ndani ya mwili wako. Kama ni mambo ya sihiri, mambo ya uchawi, sasa itakuwa ndiyo full stop kwa maana ya kuondoa uchawi ndani ya mwili wako. Kuna dawa moja hapa nataka nikuonyeshe. Hii dawa inaitwa msaka uchawi, ndio maarufu, inaitwa nini? Msaka uchawi. Lakini dawa hii ina mchanganyiko ndani yake. Huu msaka uchawi, sikiliza habari yake. Maana palipo na uchawi, basi ujue kuna tiba yake. Hii dawa inaitwa msaka uchawi. Kuna mti mmoja unaitwa msaka uchawi, lakini pia kuna mti mwingine unaitwa kishinda wachawi. Naam. Kwa hiyo ndani yake humu kuna msaka uchawi na kishinda wachawi, lakini pia kuna dawa zingine ambazo zimo ndani yake kwa ajili ya kuondoa uchawi wa namna zozote, yaani vifungo vyovyote ulivyofungiwa wewe. Kama ni masuala ya sihiri, umeharibiwa kazi, yaani wewe shughuli zako haziendi, migogoro katika kazi zako, mwili wako unauma, tumbo limejaa, lakini pia wewe miguu inauma, magoti, unaota ndoto za ajabu ajabu, unaota ndoto unakimbizwa, kuna mamizimu ya kichawi, basi suluhisho yake ipo. Ndugu zangu, haya mambo ya kitaalamu ni mambo ya utaalamu. Kwa hiyo kuna watu katika masuala ya kitafiti anapofikia mahala akasema kwamba kuna ugonjwa ambao hauna dawa, yaani kwanza sisi tunamshangaa sana, kwa sababu Mungu mwenyewe ashasema kila ugonjwa na dawa yake. Sasa mtu anapofikia mahala akasema eti kuna ugonjwa wowote duniani ambao hauna dawa, sisi kama watafiti wa tiba asili tunamshangaa, na sisi kama watu ambao tumebobea katika taaluma za tiba asili, tumerithi kwa wazazi wetu vizuri, tunamshangaa mtu wa namna hii. Ukishindwa tafiti, basi wewe njoo waambie wataalamu kwamba mimi tafiti yangu imeishia pale, ila sisi tunakwambia kila ugonjwa una dawa yake na dawa zake zipo, na majibu ndo kama tunayokwambia kwamba dawa hii msaka uchawi na kishinda wachawi ndio suluhisho ya uchawi uliosumbuliwa wewe. Tunakuletea ujitibu kwa njia rahisi hata ukiwa nyumbani kwako. Maana yake tunakupunguzia ule usumbufu wa wewe kwenda kwenye mambo ya kishirikina.
ukapigisha sijui vitu gani, maramli na vitu gani. Tunakurahisishia wewe usipeleke mambuzi, makondoo na vitu vingine. Matokeo yake unaweza ukaingia kwenye masuala mengine ya kuanza kwenda kutibiana makaburini. Ujitibu kwa njia nyepesi kabisa. Dawa hii matumizi yake ni rahisi. Unatumiaje dawa hii? Unachota robo kijiko, unaweka katika maji ya vuguvugu, unaoga ukiwa nyumbani kwako. Unaoga usiku au aidha wakati mwingine utaweka kwenye mafuta pia, unakuwa unajipaka usiku. Kama ni mtu ambaye miguu inawaka moto, inauma, magoti yanauma, tumbo linauma, unasumbuliwa na kichwa, mara baridi, baridi yabisi, unasikia baridi nyingi, wewe una mapepo ya kutupiwa na mamizimu mabaya, tumia dawa hii kwa kuoga kwa maji ya moto kila siku usiku, alafu usiku unajipaka dawa hii ili uweze kuondoa mambo haya na uweze kurejesha zile ndoto zako zilizo njema, ndoto nzuri. Maana ndoto ni kiashiria cha maisha yako. Ndoto ni utambulisho wa mambo yako. Ndoto ni kutambua kinachoendelea katika dunia ya leo. Kwa hiyo watu wengi hawajui kama ndoto zina maana. Ndoto zina maana kubwa sana, ni kitambulisho katika maisha yako. Sasa usilale tu ukaota ndoto alafu kapuuzia. Kama wewe hujui kuweza kutofasiri ndoto, tuone wataalamu tukusaidie katika ndoto zako. Kuna watu wana ndoto nzuri sana, lakini kwa sababu hawezi kujua namna gani ya kuweza kuichambua ndoto hiyo, basi anashindwa kujua namna gani ya kutatua ndoto hiyo. Kwa hiyo tuambie sisi wataalamu tukuelekeze ndoto ili uweze kusaidika katika ndoto zako na mambo yako yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ili uweze kutupata sasa, inawezekana ukahitaji sana kunipata, usihangaike sana. Kwa walioko nje ya nchi, namba ya kupiga anza na jumlisha 255 762 6269 75. Narudia, walioko nje ya nchi ya Tanzania unapiga, unaanza na jumlisha 255 762 6269 75. Walioko ndani ya nchi ya Tanzania unaanza na 0762 6269 75, au unaenda YouTube unaandika Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine, utanipata, utafaidika sana na vipindi vyangu. Lakini ili uweze kuendelea kupata habari zangu kila siku, habari zilizo nzuri, habari njema, nenda ka subscribe ili kusudi uendelee kunipata vizuri. Naam, mitandao ya kijamii inapatikana vizuri na utanisikiliza vizuri. Wito wangu, matibabu kwa watu wazima, wajane, wazee, wao matibabu yao ni bure. Kwa nini? Mimi nafanya kazi ya Mungu, matibabu yao ni bure. Msihangaike sana, piga simu upate matibabu bure. Mimi nilipewa bure na Mwenyezi Mungu na mimi natoa bure. Wazazi wangu walinirithisha bure katika kazi hii, wakanipeleka kwenda kusoma bure na mimi natoa bure. Na haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, na gharama zetu ni gharama nafuu kabisa. Tunahitaji tiba hii iwafikie Tanzania na sio Tanzania, ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumeanza sisi na wengine wafate, kwa sababu bila kufanya wema hapa chini ya jua huwezi ukapata pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, huu ni wito na hii kazi mimi nasema ni wito, ni karama Mwenyezi Mungu amenipa, na kama ni wito nina wajibu wa kuitumikia nchi yangu, lakini na nje ya nchi, kwa maana ya kutoa matibabu bure, naam, kwa watu wazima, wazee na wajane. Naam, ndugu zangu, mimi naitwa Dr. Shabani Kagufa na kwa sasa hivi nikiwa katika mkoa mpya, mkoa wa Simiyu, ndani ya wilaya Bariadi, katika kijiji maarufu kinaitwa Dutwa. Location yangu pale itakuelewesha vizuri sana. Naam, utanipata vizuri. YouTube unaenda kusubscribe ili kusudi uendelee kupata vipindi vyangu. Nawakaribisha sana Watanzania kwa Tanzania. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ninawapenda sana. Kwa kweli nawapenda sana. Nafanya kazi ya Mungu na nataraji kupata malipo kutoka kwa Mungu. Mwanadamu sio rahisi kuweza kunilipa na wala kunishukuru. Ila kwa kumalizia niseme hivi, nawaombea viongozi wangu wote wa serikali. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, awepushe mabalaa, awepushe na husuda. Lakini Mwenyezi Mungu awape hekima na busara, waendelee kututumikia sisi wa Tanzania, sisi wanyonge. Na kwa kweli kazi zenu tunaziona, Mungu awabariki sana. Lakini nawaombea viongozi wote wa dini, dini aina zote, Mwenyezi Mungu awape uwezo mkubwa, waendelee kutufundisha na kutuelimisha ili tumjue Mungu. Wengi wameritadi. Unaposikia mtu anashika uchawi, maana yake amemkufuru Mungu. Tunawaomba sana viongozi wetu waendelee kutuelimisha ili tumrejee Mwenyezi Mungu kwa zama hizi za mwisho. Allahumma amin. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani na wale ambao hawapo katika imani, basi tunasema amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima na ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa siku ya leo tena mnaendelea kuongea na kipenzi wenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza. Naam, awali ya yote, kabla ya kuzungumza chochote, mimi kama Mtanzania naipenda nchi yangu na nawakaribisha sana walioko nje ya Tanzania waweze kuja kuenjoy katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli kumekucha au kumenoga. Naam, tuna vivutio vingi sana kwa kweli. Karibuni sana nchi yetu ya Tanzania. Na hasa katika mkoa wa Mwanza tuna vivutio vingi sana. Fuatilia tu mkoa wa Mwanza utaona tuna ziwa Victoria na vitu mbalimbali. Naam. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Watanzania tuna enjoy. Naam. Lakini kwa nukta nyingine nitaka nizungumzie dawa ambayo nilionayo mkononi. Lakini kabla sijaizungumzia dawa yenyewe, inaitwa Gufax 1 kama mnavyoiona. Gufax 1 inahusika na nini? Inatibu nini? Tukajifundishe Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza lazima tutambue yako maradhi yanayoitwa ngilimaji na ngilikavu. Na hiki kitu watu wengi wamekuwa wajua. Ngilimaji ni nini? Ngilikavu ni nini? Na hii imeathiri watu wengi sana. Imeathiri wakina baba, imeathiri wakina mama na Watanzania wengi na wasiokuwa Tanzania. Watu walikuwa wajui kama mwanamke anaweza kawa na ngili. Sasa leo sikiliza, ngili ni nini? Ngili tutazungumzia kwanza katika upande wa kina baba. Ngili ni mshipa au ni chango kali ambalo limepitiliza, ndio inaitwa ngili. Lakini sasa kuna ngili kavu na ngili maji, na hapa ndio tutakwenda kujifundisha namna gani ambavyo imetuathiri sana. Ngili maji ni ile ambayo inapokushika wewe mwanamume, kwanza unasikia tumbo linaunguruma sana, kana kwamba ndani ya tumbo lako kuna kitu kimo ndani ya tumbo kinaunguruma sana, lakini mwisho wa siku utaanza kusikia maumivu makali sana tumboni. Lakini mwisho wa siku hiyo ngili maji sasa itakwenda kukuletea maji mengi sana katika korodani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa muda mfupi sana korodani zako zikajaa maji, na kila korodani moja inaweza ikawa na ujazo wa karibia lita 1 ya maji. Kwa hiyo korodani mbili zikawa na lita 2 za maji. Sasa tayari ukishapata maradhi haya, kumbuka tayari umekuwa ni kilema na tayari utakuwa umeshapungukiwa mambo mengi sana. Huwezi ukafanya tendo la ndoa na huwezi ukafanya kazi nzito. Hiyo inaitwa ngilimaji. Yaani ni mshipa ule ambao tayari wenyewe kazi yake ni kuunguruma na kukuletea maji au kumwaga maji kwenye korodani. Hiyo inaitwa ngilimaji. Lakini ngilikavu ni ile ambayo inashika katika sehemu ya kitovu kwa nje. Unasikia maumivu makali kama kitu kinachoma, kama vile kichomi, lakini inaelekea kwenye sehemu ya uume. Hata kama ulikuwa na kazi, utachuchumaa, utaiacha ile kazi, utapiga magoti kwa maumivu makali na uwezi ukaendelea na kazi. Hiyo inaitwa ngilikavu. Kwa hiyo lazima tutofautishe ngilimaji ni nini na ngilikavu ni nini. Naam, kwa hiyo mtu kisha kuwa na maradhi hayo sasa ya mshipa huo, ngilikavu na ngilimaji, wewe tayari umepoteza nguvu kazi, huwezi ukafanya kazi yoyote ngumu, lakini pia wewe umepoteza kabisa tendo la ndoa, huwezi ukafanya tendo la ndoa ipaswavyo, tayari umeshakuwa ni mbovu. Naam, lakini kwa upande wa kina mama tunapozungumzia, nao pia wana ngili. Tunazungumzia mshipa chango, wao huwa wanaita na watu wengine wanaita chango kali, kwamba chango kali la uzazi, basi ile ni ngili. Na naye akishakuwa na mshipa huo au akishakuwa na chango hilo kali, maana yake hata tendo la ndoa hawezi kufanya. Atakuwa anapotaka kukutana na mwenzi wake anasikia maumivu. Yeye sasa huwa ni zaidi, maanake lile chango au ile ngili huwa inashuka moja kwa moja karibia na tundu lile ambalo ni la sehemu ya uke. Kwa hiyo anapoingiliwa anasikia maumivu makali sana, sehemu za tumbo hadi sehemu za kiuno. Lakini mwisho wa siku inasababisha kuharibu mimba, na mwisho wa siku hata kama tanasa ujauzito linaweza likasababisha kuharibu ujauzito wenyewe au asishike ujauzito. Hiyo inaitwa ni ngili. Kwa upande wa kina mama, hiyo tunasema ni ngili maji. Yenyewe kazi yake ni kuvuruga asiweze kuwa na mafanikio ya kupata ujauzito na wakati mwingine kuharibu mimba na kutokufanya tendo la ndoa. Lakini pia kusikia maumivu ya mgongo na kiuno na wakati mwingine kushindwa kufanya kazi. Naam. Upande wa kina baba, ndo kabisa, maana yake akishakuwa na ngili kavu au ngili maji, basi ukimbilia watu kupinda mgongo na maumivu ya mgongo na kiuno. Na wakati mwingine kusikia miguu inachoka sana, hiyo inaitwa ni ngili kavu na ngili maji. Sasa kwa ujumla wake hivi vitu Ni namna gani vinapatikana? Vinapatikana kwa sababu sisi wanadamu tuelewe kwamba katika mifumo ambayo Mungu ametuumba nayo, ametuumba mwili mzima. Mwili wetu umejaa mishipa, lakini mishipa hii yote inafanya kazi. Iko mishipa ya umeme. Maana yake tukizungumzia mishipa ya umeme ni ile ambayo inaofanya kazi ili mapigo ya moyo yaweze kufanya kazi sawa. Tunapozungumzia mishipa, iko mishipa ya damu na iko mishipa ya maji. Kwa hiyo kuna mishipa mingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine mishipa hii inakwenda kuibuka, na hasa ile mishipa tumboni ambayo ndio tunazungumza chango la mishipa ya ngili kavu na ngili maji, kwa sababu ya ulaji wetu wa vyakula. Tumependa sana kula vyakula vitamu. Vitu vyenye sukari sana vinatuletea shida. Vitu vitamu vinaleta shida sana. Lakini pia tumependa kula vyakula ambavyo vinaleta magonjwa mengine kama vile uric acid, vinaleta matatizo kwenda kushtua au kuibua mishipa hii ambayo inatuletea shida leo. Leo tunakuwa na mishipa ambayo wakati mwingine inatuletea ulema katika miili yetu. Sasa suluhisho ni kutumia hii Gufax 1. Kama unavyoiona imeandaliwa kwenye packet. Imepakejiwa vizuri sana. Imeandaliwa vizuri. Dawa hii imeandaliwa hivi ili kusudi isitoe hewa. Haitakiwi dawa hii iwe inapata hewa au ubaridi uliopitiliza. Ni dawa ambayo inatakiwa iishi katika paketi hii, yani iwe na joto ya kawaida. Isiwe na ubaridi sana wala isiwe na joto kali. Iwe katika hali ya mazingira ya kawaida. Kwa hiyo utaona imetengenezwa kitaalamu sana. Naam. Kwa dawa hii ukiitumia paketi hii moja, wewe hata kama ulikuwa unasumbuliwa na uzazi, kama ni mwanamke, basi ujue kabisa kwa mapenzi ya Mungu mambo hayo utafanikisha. Lakini kwa wale wenye mishipa ya ngili kavu na ngili maji, basi tumia dawa hii. Hii dawa ukitumia paketi moja itakusaidia sana na unaweza ukapona moja kwa moja kama ulikuwa hujaugua kwa muda mrefu. Kwa wale waliougua muda mrefu, basi unashauriwa uweze kutumia paketi hizi 2 mpaka 4, lakini nategemeana umeugua kwa wakati gani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, huu ni ukweli kwamba ninachokizungumza namaanisha ukweli. Na ofisi yetu inapatikana hapa Masjid Johari, yani msikitini hapa ndio kuna ofisi yetu, ni opposite na hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Kwa wale ambao wanafuatilia, basi ukizungumza Nyamagana, wilaya ya Nyamagana katika mkoa wa Mwanza, basi umeizungumza Butimba, sababu ndio kuna hospitali hiyo ya wilaya ya Nyamagana, na tuko opposite na hospitali ya wilaya ya Nyamagana, na hapa Masjid Johari ndio kuna ofisi yetu. Kwa hiyo ukienda kusubscribe pale kwenye YouTube utakuwa umenipa tafu kubwa sana. Lakini pia utakuwa unapata taarifa mara kwa mara ya vipindi vyetu na utajifundisha mengi. Wito wangu na kushauri, nashauri hivi, wataalamu wengi sana tunaingia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni ukweli usiopingika na ni lazima tuwe wawazi. Tunapofanya kazi za Mungu lazima tuwe wawazi. Naam. Watu wengi wamekuwa wakiingia katika mitandao ya kijamii, lakini lazima tufuatilie huyo mtaalamu anakwenda kununua dawa yake, location yake ikoje, anapatikana wapi, ili hata kama akikuuzia dawa ikakuletea shida au isikusaidie, ujue namna kumfuatilia. Kwa hiyo hatuhitaji udanganyifu, hizi ni zama za mwisho na lazima tuwe wa kweli. Sisi wanadamu hatujawa kama wanyama. Mwenyezi Mungu ametupa akili na tuitumie vizuri. Sisi katika imani yetu ya dini inasema Mungu amemuumba mwanadamu na majini si kwa kitu kingine, ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukumbuke kwamba uwepo wako leo, kesho haupo, na ukumbuke wewe utakwenda kujibu kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuwe wa kweli, na si waganga tu wa tiba asili. Kila mtu kwa nafasi yake, popote pale alipo, jitahidi uwe mkweli tu, kwa sababu riziki anakupa Mungu na Mungu ndiye anaipanga. Lakini kwa wito wangu mwingine, ninaomba kuita na watu wazima wajane, watu wazima wale, matibabu yao ni bure. Ndugu zangu, nisiwachoshe kwa maklipu mengi. Kwa leo niseme inatosha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukrani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, habari za jioni. Mnaongea na ndugu yenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Leo tukiwa katika mkoa wa Mwanza na katika ofisi yangu iliyopo maeneo ya Butimba ndani ya wilaya ya Nyamagana. Ndugu zangu wa Tanzania, muda wote tumekuwa na maendelezo ya vipindi vyetu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Tanzania katika maradhi makubwa yanayowasumbua wanadamu, na kwa wakati huu ambao ni wa karne hii tulionayo ya 21. Watu wengi kwa ujumla wake ni kwamba tunaumwa, tuna matatizo aina mbalimbali.
Lakini walio wengi hawapati elimu ya matibabu sahihi. Lakini walio wengi pia hawajui namna gani ya kuweza kujisaidia au kujiondolea maradhi yanayotukuta. Sasa kwa siku ya leo tutazungumzia habari ya maradhi yatokanayo na madonda ya tumbo. Naam. Wengi wanasumbuliwa na magonjwa haya tunazungumza madonda ya tumbo. Lakini wengi pia hawajui visababishi ni nini. Mtu anapata madonda ya tumbo sababu zake ni zipi? Lakini mwisho wa siku hajui namna gani anaweza kujisaidia. Na hatimaye mtu huyu anaweza kupoteza maisha sababu madonda ya tumbo ni magonjwa mabaya sana. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, tunapozungumzia habari ya madonda ya tumbo yanapatikana katika namna nyingi sana. Lakini mojawapo katika kupatikana magonjwa haya, madonda ya tumbo, mojawapo ni kutokupata chakula kwa wakati mwafaka. Kutokupata chakula au kula chakula muda mwafaka. Hii inasababisha kupata madonda ya tumbo. Lakini la pili ni kula vyakula vyenye kemikali. Vyakula vyenye kemikali kama vile nyama nyekundu, lakini na vinywaji aina mbalimbali inaweza kusababisha kupatikana madonda ya tumbo. Lakini pia msongo wa mawazo, yani mtu kuwa na mawazo mengi sana, unaweza ukapata magonjwa ya madonda ya tumbo. Sasa ukumbuke madonda ya tumbo unapokuwa umeyapata, haya madonda ya tumbo tunayozungumza yanakwenda kuchubua utumbo. Na kumbuka unapozungumzia madonda ya tumbo ni maradhi mabaya, kwa sababu yamo ndani ya tumbo na hujui kwamba yale madonda yamefikia ukubwa wa kiasi gani. Kwa hiyo hapa ndipo panatokea shida. Yale madonda yanapokuwa yameshakuwa makubwa katika utumbo, basi elewa unaweza ukazata na magonjwa mengine. Unaweza yale madonda ya tumbo yakaenda moja kwa moja ukapata maradhi ya bawasiri, lakini pia ukapata maradhi ya mgongo. Naam. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumbo lako wewe likawa tayari limeathirika kupatikanwa na vidonda vikubwa vya tumbo. Na hapa ndipo wakati mwingine wengine hupatikana hata na makovu katika sehemu ya uzazi, yani ule mfuko wa uzazi, lakini wengine pia kupata magonjwa makubwa hasa kwa upande wa kina baba, kupata hata magonjwa ya tezi dume. Kwa sababu kumbuka, utumbo uliopo ndani ya tumbo lako wewe hautakiwi kupata jeraha hata moja. Kwa hiyo kama ukishapata jeraha, kumbuka ile jeraha haiwezi kaishia pale, itaenda inakomaa inakomaa. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa wewe utakapokuwa unakula chakula chochote, maana yake utasikia maumivu ya tumbo, kama vile ukila dagaa, ukila maharage na chakula kingine chochote, utapata maumivu makali, na wengi wamepoteza maisha sababu ya madonda ya tumbo. Sasa namna gani ambavyo tunaweza tukajitatua matatizo haya, kwa sababu wengi hawajui anaweza kujitibu namna gani. Mimi nimekuja na njia suluhisho ya kusaidia Watanzania wasiokuwa Tanzania. Naam, kwa njia nyepesi kabisa unajitibu madonda ya tumbo, na wewe inabaki kwako ni history, inabaki ni hadithi kabisa. Hapa mkononi kwangu utaiona kuna dawa ambayo inaitwa Gufax Sadas. Hii Gufax Sadas ndio suluhisho ya madonda ya tumbo. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa umakini, lakini ni dawa ambayo imetengenezwa kwa miti maalumu na dawa iliyokuwa ikitumika kwa wazee wetu wa zamani. Walikuwa wakitumia dawa hii na wengi wazee wetu hawakuwa na maradhi haya ya madonda ya tumbo. Lakini nitakueleza kitu kimoja ambacho kimeingia humu, lakini kuna dawa nyingi sana zimeingia humu ambazo siwezi kuzitaja zote. Kuna mti mmoja, ndugu zangu wa Tanzania wasiokuwa Tanzania, unaoitwa mti wa mzambalao. Ni mti ambao unatoa matunda, tena matunda yale matamu sana watu wanakula, na yale matunda yake yanaongeza damu. Lakini mti wa mazambalao au mti wa zambalao ukiuchanganya na dawa zingine ambazo siwezi kuzitaja, ni kiboko ya madonda ya tumbo, ni kiboko ya maradhi ya bawasiri, lakini pia dawa hiyo huondoa maumivu ya sehemu zote za jointi au sehemu za mwili. Dawa hiyo imechanganywa humo. Kwa hiyo kumbuka, hii Gufax Sadas inakutibu madonda ya tumbo, lakini pia inakuondolea maumivu katika sehemu zote za joint na kuondoa yale makovu yote katika mfuko wa uzazi na sehemu zote zile, kama upande wa kina baba, mambo ya tezi dume. Kwa hiyo hii Gufax Sadas ni simple kabisa matumizi yake. Matumizi yake, unachukua kile kijiko kidogo, unakoroga kwenye maji ya vuguvugu, unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Kwa wale wenye nafasi zao za kazi, basi unatumia asubuhi na jioni. Maana yake hapa mchana wewe unakuwa umeenda kuwajibika kuitumikia taifa. Kwa hiyo inabidi utumie asubuhi na jioni. Kwa mtu ambaye hajaathirika sana, hii kopo unaloliona ni sawasawa na dozi moja. Lakini kwa mtu ambaye ameugua takriban miaka 3, anatakiwa atumie dozi kopo hizi mbili. Kwa mtu ambaye ni zaidi ya hapo, anatakiwa atumie kopo 4. Unamaliza mchezo kabisa wa maradhi hayo.
Kumbuka, magonjwa ya madonda ya tumbo ni hatari kwa afya yako, na madonda ya tumbo unaweza ukapoteza maisha, na wengi wamepoteza maisha. Lakini pia kumbuka kwamba maradhi yanayosumbua ndani ya tumbo, hasa kupatikana na madonda haya, kumbuka unapata magonjwa ya bawasiri. Magonjwa ya bawasiri ni magonjwa mabaya sana. Kwanza ni magonjwa yanadhalilisha. Ukimwonyesha jamaa yako yoyote, rafiki yako yoyote bawasiri, kwa kweli ni ugonjwa unatisha na ni ugonjwa mbaya sana. Lakini kumbuka, unapopatwa na madonda ya namna zozote katika tumbo lako, wewe unahatarisha kutokupata uzazi kabisa, kama ni mwanamume hata mwanamke. Manake wewe unajiwekea limit ya kutokuzaa kabisa, kwa sababu tayari yale madonda yatakuathiri kwa kiasi kikubwa. Na madonda ya tumbo hayaishi kwenye utumbo mpana au utumbo mdogo. Madonda ya tumbo yanaweza kaenda moja kwa moja kwenye mapafu, yanaweza kaenda kwenye moyo. Ndio maana watu wengine unakuta anaweza kawa na moyo mpana, watu wengine hata maini huharibika. Maini au ini haitakiwi kuguswa na chochote. Kwa hiyo madonda ya tumbo ni hatari sana. Angalia madonda ya tumbo yasije yakavagaa au yakaingia katika maeneo ya ini, utapata shida na utapoteza maisha. Tumia dawa hizi asili ambazo hazina kemikali, lakini dawa ambazo ni sahihi. Lakini kwa ushauri pia, ndugu zangu wa Tanzania, wasiokuwa Tanzania, wengi tumekuwa tukinunua dawa na wengi wamekuwa wakinunua madawa sehemu mbalimbali. Tukumbuke wataalamu wengi pia wameingia katika taaluma hii ya tiba asili kwa kuivamia kazi. Hebu tujaribu kufuata history pia. Mimi nasema haya kutoka moyoni kwa sababu ninaamini afya ya mwanadamu sio kitu cha kuchezea. Kwa hiyo hata tunapokwenda kuzitafuta dawa, tunapokwenda kununua dawa, tufuatilie history. Huyu mtu anayezungumzia hii dawa anapatikana wapi? Anaishi wapi? Lakini huyu mtu pia amesajiliwa kiserikali, anatambulika. Usitake tu kununua dawa, wakati mwingine inaweza kawa umenunua dawa ambazo si kwa wataalamu, ni mtu tu wakati mwingine ameamua kufanya kazi hizo, na hao ndio wanaochafua taaluma hii au tasnia ya tiba asili. Kwa hiyo lazima ujue history ya huyu mtu, anapatikana wapi, naam, ili uweze kutumia dawa ambayo ni sahihi na kuweza kukusaidia wewe. Afya ya mwanadamu huwa sio ya kuchezea, na afya ya mwanadamu haiuzwi sehemu yoyote. Huu ni ukweli kabisa. Ninajua nimesema hivi, wale wanaefanya biashara za kitapeli katika mitandao, najua hawawezi wakanipenda. Naam, hawawezi wakanipenda, lakini huu ni ukweli. Zama za kweli, zama za mwisho, lazima tuseme ukweli na lazima tumuogope Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ninayeongea naitwa Dr. Shabani Kagufa. Ninapatikana Mwanza katika kata ya Butimba ndani ya wilaya ya Nyamagana. Na ukiingia kwenye YouTube yangu, maana yake utaona sehemu zote imekuelekeza vizuri. Lakini nikushauri uende ukasubscribe ili kusudi uendelee kupata vipindi vyangu vizuri. Na location yangu itakuonyesha moja kwa moja napatikana wapi. Kwa sababu kama tunaeleza dawa hizi, maana yake ni lazima tueleze tunapatikana wapi. Na hata kama mtu akinunua dawa ikumsaidia, ajue namna ya kukupata. Kwa hiyo nenda YouTube, nenda kasubscribe, lakini nenda kafuatilie vizuri, utapata vipindi vingi na utapata kujifundisha mambo mengi, kwa sababu vipindi vyangu navirusha live kama hivi. Lakini kwa yule ambaye anataka kupiga simu aliyoko nje ya nchi, unaanza na jumlisha 255 762 6269 75 07 kwa wale walioko nchini Tanzania ni 0762 6269 75. Nenda YouTube, nenda kasubscribe, utakuwa umenipa support kubwa. Lakini pia ninapatikana Instagram. Nenda kanicheki pia Instagram, utanipata na location yangu inajieleza vizuri kabisa. Maana yake mimi nafanya kazi ya Mungu. Lakini wale wazee wote wa miaka kuanzia miaka 55 na kuendelea, wajane na mayatima, mimi natoa sadaka, natoa tiba bure kabisa. Na huu ni ukweli ambao nauzungumza. Hapa nazungumza nikiwa katika ofisi yangu, Masjidi Johari ndio kuna ofisi yangu, maana yake hapa niko eneo la msikitini. Kwa hiyo siwezi kuzungumza uongo, ninazungumza kitu ambacho ndio dhamira yangu, ndio ndoto yangu na ndio mafundisho ninayopata kwa wazazi wangu. Wazee wale nipigieni simu au fikeni ofisini, mtapata matibabu hayo bure. Ushauri wangu, nendeni mkapime hospitali kwanza. Usitumie dawa bila kupima. Nenda kapime hospitali ujiridhishe una maradhi ya namna gani, kisha onana na Dr. Shabani Kagufa, nitakusaidia. Kwa wale wajane mayatima ni bure kabisa, natoa sehemu ya sadaka. Mimi nimepewa bure na wazazi wangu, Mungu amenipa bure, nimeisomea kazi hii, lakini pia natoa sadaka, na ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ninawakaribisha. Naam.
Ndugu zangu, nisiwachoshe kwa vipindi vyangu, lakini endeleeni kufuatilia vipindi vyangu, mtajifundisha mambo mengi sana. Karibuni sana katika ofisi yangu. Leo nimezungumzia dawa hii moja, lakini kuna maendelezo yake.
Tuanze klipu nyingine. Hii sijaipenda, kuna kitu